Ebana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi wale wa Oman, mambo vipi wale wa USA, mambo vipi basi wale wa upande wa Kenya IUG. Lakini nataka nitue Nairobi Kenya leo. Nimeamua basi kufika international kwenye hii bonge la story ambalo lina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii, na kama bado hujafahamu basi mimi leo nakuletea, na si mara ya kwanza kukuletea kisa hichi kumuhusu Vera Sidika pamoja na Otile Brown. Sasa mimi mara nyingi huwa natamani na mara zote, yani huwa natamani nikukumbushe vitu vingi sana ambavyo vinamuhusu Otile Brown na Vera Sidika, hasa mahusiano ya kimapenzi, lakini vile vile drama, kwamba nikukumbushe kulingana na muda kwamba kuna muda fulani ambao ilikuwa ni mnamo like miezi miwili iliyopita hivi tulimuona Otile Brown alitoa nyimbo akisema kwamba niacheni, baada tu ya kwamba Vera Sidika ameamua kutoa mimba kwake Otile Brown, na hiyo ilikuwa ni kama pigo kwake Otile Brown kwa sababu aliumia sana. Tukumbuke kwamba miezi mitatu iliyopita Otile Brown kwenye nyimbo ya Baby Love alimshirikisha huyu bibi ambaye anafahamika kama Vera Sidika, na Vera Sidika na Otile Brown, Vera alionekana kama video vixen katika nyimbo hiyo, na ilifana kweli kwa sababu ilikuwa ni couple ambayo kiukweli wao walipendezana, watu wanasema hivyo. Sasa issue ya Vera Sidika pamoja na Otile Brown sasa hivi imefika pabaya sana, ikiwa kwamba ameamua sasa Vera Sidika kuweka kila kitu wazi kwenye mahusiano yake. Sasa mimi kitu ambacho natamani basi ukifahamu kila kitu, lakini sitaweza kusoma na kutafsiri, ila nitatafsiri moja kwa moja ili at least upate concept ya kile ambacho Vera Sidika ameamua kulalamika kwenye mitandao ya kijamii. Zilikuwa ni screenshot, kwanza zilikuwa ni insta stories za kwake Vera Sidika. Aliamua kuelezea kila kitu, lakini kubwa kuliko yote alisema kwamba jamaa ame be addicted na sex, kwamba yeye ni mtu wa kufanya sex tu, lakini alikuwa hawezi kunichezea mimi, tulikuwa tunalala tu, anafanya sex afu tunalala, hakuna kunichezea, hakuna kiss, lakini hakuna michezo zaidi ya hiyo. Wakubwa wanafahamu, najua kuna watu ambao wananisikiliza chini ya miaka 18, kwa hiyo si vizuri, kwa sababu itakuwa ni kinyume cha sheria. Kwa hivyo kuna watu wengi sana ambao yeye kama yeye alikuwa anaguswa na hichi ambacho kuna watu ambao walitoka nao kabla, lakini sasa hivi anashindwa kujitofautisha na huyu Otile Brown. Sasa kiukweli alisema kwamba mawifi zangu na mashemeji, zile yale maombi yenu kwamba niache kumzungumzia Otile Brown, lakini mimi naweza nikasema kwamba huyu jamaa ana kibamia. Yale matatizo ya wanaume wengi, basi pia naye Vera Sidika alikuwa basi anakutana nayo kutoka kwa Otile Brown, kulingana na maneno ya kwake Vera Sidika hayo. Sasa akasema kwamba kwenye sasa Vera Sidika aliona itoshi, aliamua sasa kuachia text ambazo alikuwa anachat, yani alikuwa anachat Vera Sidika pamoja na Otile Brown WhatsApp. Sasa Vera Sidika akaona sio kesi, akaamua kuziachia kwenye mitandao ya kijamii. Akasema kwamba mimi in short kwamba Vera Sidika alisema kwamba yeye alikuwa aridhishi kwenye mapenzi, ndio maana akawa anapenda kufanya sex mara kwa mara, kwamba yawezekana siku moja Otile Brown atafanya zaidi ya kile ambacho yeye Vera Sidika anakitegemea kufanya kutoka kwa Otile Brown. Na ukizingatia kwamba wanasema kwamba wanawake wengi pia wasiporidhika mara nyingi hutamani kuridhika kwa sababu anakuwa amekuridhisha wewe. Kwa hiyo Vera alicomplain sana, na katika conversation ambazo alikuwa wanachat Otile Brown na Vera Sidika, Otile alikuwa anajibu okay, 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 yani hakuna maelezo zaidi ambayo aliamua basi kuandika, lakini ilikuwa ni wakati kwake Vera Sidika kumlaumu sana Otile Brown kwamba hajui mapenzi, hajui kukea, hajui kuchezea mwanamke. Na niliwahi kuambia kwamba Otile Brown na Vera Sidika ni mara kadhaa huwa wanaachana na kurudiana, wanaachana na kurudiana. Sasa juzi kati tu Vera Sidika alionekana amempa gari mwanaume fulani ambaye ni Mtanzania anafahamika kama Kalisa. Baada ya kumpa gari Kalisa, Kalisa alikuwa tayari tukahisi kwamba yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Vera Sidika. Mimi na wewe tulikupa taarifa hizo, lakini kwenye komenti nyingi tulihisi kwamba yawezekana basi Vera Sidika na huyu jamaa yetu basi mahusiano ya kimapenzi wanayo, yani Kalisa. Sasa kumbe kulikuwa hakuna mahusiano ya kimapenzi kati ya Kalisa na Otile Brown. Sasa matokeo yake nini ambacho kiliendelea ni kwamba kumbe ilikuwa ni kiki ya nyimbo ambayo Vera Sidika aliamua kuiachia nyimbo hiyo hapo, na nyimbo hiyo hapo Ndio moja kati ya vitu wanasema kwamba Vera Sidika basi anamsema Otile Brown. Kwenye nyimbo yake inafahamika kama Nalia bana. Nalia. Na Vera Sidika ameimba vizuri sana. Yaani hilo halipingiki na hakuna mtu ambaye anabisha. Na nyimbo hiyo ina wiki moja ina viewers 856,000. Kiukweli imepiga hatua ndefu sana. Imepiga hatua ndefu na hiyo ndio nyimbo ya Vera Sidika ikiwa inaanza na bado iko trending Tanzania, bila shaka itakuwa trending Uganda, itakuwa trending Kenya pia, kwa sababu amefanya vizuri kwenye nyimbo hiyo hapo. Sasa tukija tena tumerudi kwenye kile ambacho mwanadada ambaye huwa ananunua ugomvi anafahamika kama Mange Kimambi akaona sio kesi, mimi naona haitoshi, naomba na mimi niongee. Yaani Mange Kimambi naye akaamua kuongea kwake. Sasa mimi natamani nidondoke moja kwa moja kwa kile ambacho Mange Kimambi aliamua kukizungumza kuhusiana na Otile Brown. Akasema we need to be better as women. We don't need to be harassed such on social media. Vera, nakupenda. Ushauri kama dada yako, huwezi kumwambia mwanaume ambaye ushamvulia. Kuna neno fulani limetajwa, sitaki kulitaja pia, wakubwa wameelewa. Hata angekuwa na kibamia kidogo cha, ametaja neno fulani ambalo ni mmoja kati ya mtu ambaye maarufu hapa Tanzania, naomba nisimtaje, ila ndo ashakuwa nacho, aibu kwako. Umeona? From the convi clear, young boy did not like to you one bit. Kulingana na hiyo conversation, hayo mawasiliano, hayo majibizano yao inaonyesha kwamba kiuhalisia kwamba alikuwa hakupendi hata kidogo. From my 30 years, 38 years on the earth, I have learned to know the difference between the touch of man who is in love and the man who just playing with me. Total difference. Kwamba kiuhalisia nina miaka 38 lakini nilikuwa naweza kutofautisha mwanaume ambaye ananigusa kwamba ananipenda na anayenigusa kwamba anataka kucheza na mimi. So huyo Otile sio kwamba hajui ku make love. Kwa majibu yake tu ni kwamba hataki ku make love na wewe. Yaani kama wewe alikuwa anajiforce hata kukugusa. Sasa ni mambo mazito hayo. Mange ameamua kumshauri sasa Vera Sidika. Hem, tuendelee tudondoke. Kijana than young hata siku moja hacomplain kuwa eti mwanamke anapenda too much sex. Hiyo ni mambo ya wanaume over 50%. Uliza dada yako tukwambie, the boy alikuwa hapendi hata kusex na wewe. That is the fact. Yani majibu ya huyo Otile, unaona hakupendi na hana na wewe. I say, neno BASATA. Hivi unadhani ni kweli hajui for play etc.? Utaki tu anakuonea kinyaa. Vera learn to study men, so don't waste your time. Huyo Otile responses zake tu zinakuonyesha he was unbothering, anakujibu oh okay. Vera, just quick, take your L and start over with a man that true love you. You got played, get over it and start refresh. Stop embarrassing yourself further. By doing this, you are running your chances marry successful Kenya man who will want to marry a woman who exposes such things. Vera unaelekea route ya wema. You are too hungry for attention. You act like Europe admitting in public. Ulivyokuwa unachezea neno fulani ilitaja kubwa kidogo. Woman you live in Africa, utadoda, utaishia na wanaume wa kukuchuna tu. Please stop asking Wema Sepetu. Muulize Wema Sepetu. Price attention seek having nasty scandal. Muulize Wema Sepetu kuhusiana na scandal zake ambazo zilikuwa nazo. Yeye ni famous lakini ni mzuri, lakini hajafanikiwa na anataka kuolewa. Lakini cha mwisho akasema hivi, Otile akujibu alikuwa hakufanyii hivyo alivyokuwa anataka kufanyia, kwa sababu ametumia maneno fulani magumu, naomba nilaidhishe kidogo. Alikuwa kufanyia hivyo ambavyo unataka kufanyie kwa sababu maybe ulikuwa unanuka, au ulikuwa una maumbile mabaya, au alikuwa anakuonea kinyaa, au wewe ulikuwa unatoa uchafu kwenye mwili wako. Yote hayo kiukweli unaumiza, lakini kubwa kuliko yote, Alichokiandika Mange Kimambi, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Kuna Watanzania wengi ambao tulizungumzia muonekano wa Vera Sidika before, tukasema Vera Sidika muonekano wake haukuwa huu ambao tunauona. Yani Vera Sidika alikuwa ni beautiful mama fulani hivi, wa kawaida na kashepu fulani, lakini baadaye akabadilika. Yani ghafla tukaona Vera Sidika ana mshepu fulani hivi, umbo fulani hivi amazing sana. Kwa hiyo tukashtuka, what this? Se, ni hatari, huu muonekano wa wapi tena? That is. Kwa hiyo muonekano huo wa Vera Sidika sasa hivi ukawa umeshangaza wengi sana. Sasa ndio maana Mange Kimambi akasema hivi, kwa mfano akakuvua akaja kukuta maumbile yako ya plastiki yale yanamshinda, yani yamekuwa mabaya, hayamvutii. Alafu akamaliza, sisi stop pushing this man to break point. Usije sasa ukaendelea kuyafanya kwa huyu mwanaume hayo ambayo unayafanya, kuaibisha hata maumbile yako waziwazi. Kwa hivyo kiuhalisia ni kwamba Mange Kimambi ameamua kumshauri huyu mwanadada, lakini hapo amegusa watu wengi sana. Kiuhalisia amemgusa Wema Sepetu, lakini amemgusa Otile Brown, Vera Sidika ndo kabisa, kwa sababu ya haya ambayo anayafanya. Sasa unajua mimi ni yule yule best presenter ambaye huwa anakuletea kila kitu ambacho unakihitaji kwa wakati ambao unastahili. Naitwa King B, King Mimi, King Vocal. Instagram ni cheki kama King B TZ, au sio? Up to next time, but kuna mengi sana kwa ajili yako. Ebana.